Yesu haihesabu makosa, inahesabu wema. Wema wa Mungu umefunuliwa kwetu sisi. Sisi hatuhesabu mabaya, tunahesabu wema. Usihesabu makosa ya watu, hutawapata walio wazuri. Mungu mwenyewe alihesabu makosa ya watu, akaona wote wamepotea, wameoza wote, hakuna mwenye haki hata mmoja. Tabia ya kuhesabu makosa, hakuna utakayempata mzuri, wote na mapungufu. Mwisho na mchungaji wako hata kufaa, utahama. Maana nahubiri usivyotaka. Uitaka kisimama hapa, anza kusema hivi, wapendwa wangu, watakatifu wa Mungu, neema ya Mungu wetu, mpendwa Yesu Kristo. Siwezi, mimi napiga kazi Bwana. Injili sio kulemba kauli. Injili ni usemi wa Mungu na kumuinua mwanadamu, mwanadamu amuone Bwana, aone ushindi, amuone Yesu. Hakuna kupangilia hoja. Tulishalipuka na Roho Mtakatifu amelipuka. Injili sio mpangilio. Injili ni usemi wa Mungu kuwatoa watu waende. Mungu anawatoa Israeli sio kwa utaratibu mkubwa. Anamwambia Musa, waambie tu wana Israeli mimi niko ambaye niko na watoa. Alafu anaongea hivyo anatoka. Mungu anasema waambie Israeli wasonge mbele. Kikamanda kamanda, songeni mbele. Piga maji pu, yanaondoka. Injili sio utaratibu, ni Roho anaposema vitu unabadilisha mifumo, unabadilisha mwenendo, unabadilisha maisha yako, unabadilisha imani yako, unabadilisha njia zako. Hii ndio sauti ya Injili. Injili sio utaratibu. Injili ni kauli ya Mungu ambayo ina uhai ndani. Ni mawasiliano. Injili sio kusoma hotuba, ni kuongea na roho za wanadamu. Ta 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 ta. Hii. Injili ni Yesu, ni Mwokozi, anaponya, anabadilisha, anahuisha, anarehemu. Ya. Hiyo ndio Injili. Injili ni kukwambia Mungu yupo na anaokoa. Injili ni kukwambia Mungu anakupenda. Usijichukie, usijione sio wa maana. Umana wako umepatikana, Mungu ameyathamanisha maisha yako. Naanza kupata vitu vizito sasa. Tayari nimeingia kwenye vitu vizito, mwili unasisimka. Thamani yako ni kubwa. Hivi ndio vitu vichukue sasa. Hivi vichukue, andaa moyo wako. Thamani yako ni kubwa. Hata kama mama yako alikuzaa nje ya ndoa, hilo sio la kwako. Wewe umezaliwa, umeokoka, ya kale yamepita. Mungu haangalii mambo mafu, anaangalia maisha unayoishi sasa, maamuzi yako ya sasa. Kuzaliwa kwako potelea mbali. Yesu mwenyewe amezaliwa kwenye holi ya kulia ng'ombe, lakini huyo ndiye mwana wa Mungu. Mazingira ya kuzaliwa kwako hayataamua kuzaliwa kwako kibinadamu hakuhesabiwi, ila ukizaliwa ndani ya Yesu Kristo, mtu aliyezaliwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Aliyezaliwa ndani ya Yesu ni kiumbe kipya, kiumbe kipya. Ya kale, ya kale, ya kale yamego, yamego, ya kale yamego. Tazama yamekuwa new brand. Uzao wetu hauamui hatima yetu. Ukimwamini Mungu, haijalishi ulizaliwa wapi, ni kabila gani, makabila yetu hayaamui hatima yetu. Ulizaliwa na nani haiamuliwi. Ukisha kuamini, wewe ni mbegu ya Mungu, ni uzao wa Mungu. Mungu amekuwa amekuzaa. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Amini upya, amini upya. Yesu akufanye kuwa mpya. Sikia raha. Yesu ni raha, anasema nanyi mtapata raha. Umepoteza raha ikurudie. Umepoteza amani ikurudie. Hii imani ukiacha we kufaga tu. Na hivi umeonja. Hivi umeonja, afadhali ungekuwa hujaonja.
Ukionja vitu vizuri utachukia kila kitu. Yesu ni mtamu. Yesu ni mtamu. Nasema onjeni muone ya kwamba yeye ni mwema. Na tumeonja. Yesu ni mwema. Yesu ni mzuri jamani. Mimi nawaambia tumeonja. Mimi mwenyewe kamanda wa Yesu nimeonja Yesu. Nimeonja. Ukionja vitu vizuri hauwezi ukaondoka. Petro akasema tumekuonja, twende kwa nani? Huko nje kuna kero tu. Huko nje nasema, huko nje kuna mbwa. Huko nje kuna wachawi, watakukula, watakumeza hai. Lakini ukiwa huku, Yesu ameweka chini ya miguu yetu. Tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitu ambacho kitatudhuru, kwa sababu aliyeko kwetu ametupa mamlaka. Mwambie mwenzako fire fire. Mwambie fire fire. Hata kama amekaa mtikise, mwambie fire fire. Shika mkono ili usimtegue bega, maana wengine wanasubiri miujiza ya Mungu, mabega yameisha achana. Mtikise taratibu, maana mwingine anasubiri maji yatibuke. Kwa hiyo ukimtikisa sana asije akadondokea hapa hapa, akamalizikia hapa hapa. Mtikise taratibu, mwambie fire fire. Mshike mkono, fire fire. Mtikise taratibu, fire fire. Mwambie kisima kimetibuka. Mwambie hiki hakihitaji mtu mmoja mmoja. Mwambie kisima hiki hakihitaji mtu mmoja mmoja. Ni kila atakaye aje anywe. Aya, aje anywe, wala asitumbukie. Kila atakaye aje anywe, asitumbukie. Usitumbukie kunywa maji ya uzima. Come on! Hallelujah! Piga kelele huku nikusikie. Naomba usimame pale ulipo, simama, simama. Karabaseke. Jesus. Maisha haya usipokuwa jasiri huwezi kutoboa. Nisikilize sana. Yesu akijua ana mpango mkubwa wa kuleta ukombozi, alijua bila ujasiri hatoboi. Kulikuwa na Mafarisayo, Masadukayo, wanasheria, wapinzani, watu wanaomnena vibaya, Beelzebuli. Hakusikiliza maneno. Anasema nimetumwa na baba yangu nifanye kusudi lake alafu niondoke. Wewe fanya mipango yako alafu achana nao. Ondoka zako. Fanya mipango yako, fanya biashara zako, fanya shughuli zako. Hata kama zinakwama, wakisema uwezi, usiwasikilize. Yesu anamuita Beelzebuli, hasikilizi mpaka ameokoa ulimwengu. Fanya mipango yako, sauti za wanadamu zisikukalishe chini. Umezaliwa peke yako, hata kama utazaa mtoto hakuna atakayekuwa kama wewe. Mtafanania, lakini wewe ni wewe. Una vidole vyako, una alama mkononi ya kwako. Ukimaliza maisha duniani, hatazaliwa mwingine Marekani. Mungu analeta sampuli zingine. Wewe ni wewe, ili usimame mbele za Mungu kwamba ulishindwa ni wewe. Isionekane mlikuwa wanne mnaofanana, wewe na vidole vyako na alama zako. Usishindwe na lolote. Maisha haya yanahitaji ujasiri. Ukihitaji pesa uwe jasiri, pesa zimefichwa. Ukihitaji mafanikio yamefichwa. Mungu ametutamkia, lakini tunapambana. Ukiacha kupambana umejikatia tamaa. Akina Yusufu walipambana, akina Danieli walipambana, wakaenda kwenye vyeo. Watakatifu wamepambana, na sisi tunapambana, tunamiliki. Mungu aanze kukupa kumiliki vitu vikubwa leo hii. Bwana akupe kumiliki. Aliyekupa wokovu atakosaje kukupa vitu? Aliyekupa roho wake, ayaya, Atakosaje kukupa vitu vya kawaida? Mwamini tu, songa mbele na ujue wewe ni wewe, na upambane kama wewe. Usipambane kama mtu fulani, pambana kama wewe. Ndoa yako ni ya kwako wewe, sio ya yule. Usikopea mwenzako, itakukwaza. Utaikatia tamaa ya kwako. Utaona mume wako hakufai. Mume wako hata kama humuelewi sasa, kumbuka kipindi ambapo amewahi kucheka na wewe na hata kazaa na wewe, mkapanga na jina la mtoto, inatosha kusema ananipenda. Hata kama kununuli nguo, kumbuka wema mmoja tu wewe kufanyia, Mungu atakurejeshea. Wema mmoja tu. Usisahau yote. Wanadamu wana tabia kusahau mema. Yaani unaweza kushangaa wanasahau mema. Na ndio hao nyie hawa. Mchungaji hata kama ni mwema akihama kanisa, kutufaa. Yaani wanadamu wanabadilika. Wakati kama injili imepigwa na kamanda, alafu leo hii unanunua na gari. Lazima ukumbuke wema wa watu. Usiwachukie jumla. Kumbuka wema wa watu. Kumbuka wema. Unapokumbuka wema, Mungu anakutendea mema. Kile unachopanda unavuna. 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 Unajua katika kanisa vita vikubwa, kanisani vita vikubwa. Kidogo hapo nakwambia jambo kabla tujaomba. Ni mtu aliye karibu na mchungaji. Yaani mtu mwenye vita kanisani ni mtu aliye karibu na mchungaji. Na ukiwa karibu na mchungaji, jifiche. Vita ni vikubwa, utaviweza. Unaonekana unakula steak. Sasa nao ukijionyesha onyesha, mimi na baba sahani moja, ujuage kupambana.